Hai.
Yaani wanaona mapenzi ya kizamani, yani ya ovyo kweli yani. Sasa ndo kitu gani hicho tunakuja kuonyeshana? Kitu chenyewe hivi. Ndo kwa kibamia kile ndo anasema kwamba anaoa anandizisha sijui nini. Tuone itafika wapi.
Maana binti msichana mgeni umekushinda. Si ndio?
Kwani nimefanya nini?
Inuka nenda kwenu.
Salome,
Sada, inuka nenda kwenu.
au umenisikia nilichokuwa nakiongea?
Yaani nimekusikia kila kitu ulichokiongea hapo, kila kitu nimekusikia. Naomba uinuke uende kwenu.
Haya, ile ulichokisikia shoga ndo hicho.
Inuka sasa nenda kwenu, sitaki kusikia mambo mengine.
Nishikilie.
Unafiki tu.
Kazi hamna hapo.
Ah, inuka inuka inuka. Nenda. Unafiki tu. Yaani miji mingine tu imekuja hapo kuchukua maisha ya watu tu basi. Sasa naona mume wangu natokaje vile? Tafanya na mume wangu shampenda. Yaani na huyo Sada nikimsikia atangaza. Tadili naye. Sijui ni kuna kuamsha unasema bado bado. Kwani interview ni saa ngapi?
Ni mapema. Mimi nimechelewa unajua.
Sasa kama umechelewa kwa nini kuna kuamsha afuta kuamka?
Unajua jana nimechelewa sana kulala.
Shida yako wewe mvivu mvivu wewe.
Mimi tena nimekuwa mvivu.
Ndio, kwa sababu nimekuamsha mapema sana. Mkuta ushaondoka. Nikwambie kwa Mungu leo ni siku ya bahati kwako.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu.
Haya, sasa uchomekee.
Sawa, usijali baby. Nakupenda pia mke wangu.
Namwambia Mwenyezi Mungu, Mungu wa mume wangu leo wa heri.
You don't look so good. But you don't understand. Make me understand. I can't do it.
Asante bibi.
Safi baba.
Mbaya tu. Yaani kuna muda najihisi kama nina mkosi yani.
Sisemi hivyo bana.
Sijafanikiwa.
Hujafanikiwa. Kwa hiyo ina maana kuamka kote mapema kwa hiyo interview hujafanikiwa.
Yeah baby, mpaka haina kata tamaa, unajua. Unaona jinsi ninavyokuwa na kesha usiku. Lakini vitu haviendi.
Sasa baby, kata tamaa wewe, mimi nitakuwaje? Wewe ukianza kukata tamaa mimi nitakuwaje? Kwani interview zimeisha? Interview ziko nyingi. Kukosa interview ya leo haimaanishi kwamba yani ndio uanze kukata tamaa. Cha kufanya wewe ni kuweka juhudi na kumwomba Mungu sana upate interview nyingine upasi. Lakini ukianza kukata tamaa mimi nitakuwaje? Oh please.
Nimekuelewa baby, usijali.
Niambie umependeza.
Okay, kuna nini maana nahisi njaa.
Umeanza. Kawali.
Kuna wewe hata kama mimi mguruguru kila siku wale unataka wote kwenye mwili baby.
Sasa nataka nipike nini? Ugali.
Maybe kidogo na samaki.
Sawa, kisha kupikia ugali. Sawa.
Hello. Naam, ndo mimi. Karibu. Bei za window kuanzia 25,000. Lakini ukitaka na program kila kitu tunakuwekea, utafanya kwa 50,000. Lakini pia usafiri kwa mteja utalipia wewe. Basi sawa. Alright. Babe, mimi naona kuna mtu kanasa pangu nikampigia window haraka haraka ili tupate hela ya baadaye basi.
Haya, sawa, Mungu kutangulia.
Haya basi.
Nakupenda pia. Take care.
Ah, sawa.
Haya, baadaye.
Ah, poa.
Bye.
Hello. Oh, Tony. Okay, nakuja basi kupitia. Haya. Sababu lile leo mimi nitakalomtengenezea atajuta. Tony, wewe umeingia kabisa.
Bwana, nikaona nijibanze hapa nje kuna jua kali sana.
Haya basi, tayari.
Ya, hii imekamilika kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa tu nyepesi kwa unaweza kufanya kazi zako vizuri.
Haya basi, asante.
Karibu tena mteja wangu. Haya, mimi naenda.
Haya, bye.
Ah, asante. Nakumiss wewe.
Pole.
Hawajaniibia.
Nani?
Nani? Si watu wa matakataka.
Majirani au? Hamna. Karibu.
Asante.
Vipi za huko?
Ah, Fresh bwana, leo nimechelewa kipindi changu hapa.
Na umekichelewa kwa utang'ata kesho marudio.
Basi unajua na foleni hivi mwendokasi umechelewa kweli.
Naangalia kwanza kwanza.
Nishakuzoesha zawadi, tuendelea kuangalia.
Ndio. Ndio umenizoesha hivyo, unakija unakuja na zawadi. Baby.
Yes, babe.
Baby.
Nini?
Hiki nini? Hiki nini? Ha?
Habibi, kwa mapenzi na kusifia we, mwenzako siwezi kuwa mbali nawe, ukiniacha nitajifia we.
Oh, lazizi moyoni mwako nimetulia we. Sema unapenda burudani gani, niko tayari kukupatia.
Mwenzako baby nalipenda soka na wasotupenda tukome, kwako napata radha burudani, napewa nafasi ya Pacome.
Basi baby usijali, simu tia vocha, tupo status watuone na kibaridi.